Mtazamaji wa EastAfricaTV, basi tumerudi hapa na tunaendelea mbele na DADAZ, eh? Tunaendelea mbele na Mtukati right now. Leo ni Entertainment Friday hapa kwenye DADAZ, lakini kabla tujaingia kwenye Mtukati ukajua tunamtukatisha nani, kwanza ushamjua, ila tunapomtukatisha leo hapa kati ni hatari sana. Nataka nikwambie kitu kizuri kutoka Maznat. Maznat wanapatikana Mikocheni pale, wao wanatupendezesha sisi kila siku kwenye DADAZ Jumatatu mpaka Ijumaa. Yaani watu tunaonekana ngaingai kila siku. Maznat ni kiboko. Alafu msimu huu wa sikukuu basi kuna nyomi pale, ni vizuri kabisa ukienda ukawahi kuweka booking mapema. Nitakutajia namba za simu mwishoni. Halafu sasa wanapatikana pia Mwenge mpakani, Maznat College ndo iko pale. Kujifunza January kianza ukajifunza makeup. Namba ni 0712 000 666 au 0752 444470. Kaweke booking mapema ndugu yangu, sikukuu ndo hii ishafika. Mwanne, unataka kuniambia nini ndugu yangu?
Oh. Bwana, wafalme wa anga kesho wanakutana.
Ala.
Wafalme wa anga, kuna wakali wa kurusha matangazo na wakali wa kurusha ndege. Sasa nataka niazimeni masikio mazuri kabisa niweze kuambia ni kwamba EATV wakali wa kurusha matangazo na ATCL wakali ama wataalamu wa kurusha ndege watakutana kuamua yupi ni mfalme wa anga.
Hem, tueleze vizuri. Aha.
Unajua wapi? Katika viwanja vya JK. Mchongo upo hivi, saa 12:30 asubuhi tutaanza matembezi ya amani pamoja kutokea ofisi za ATCL zilizopo Posta. Kisha tutakuwa JMK Park pale Kidongo Chekundu kwa ajili ya bonanza matata sana ambalo limeandaliwa. Umenipata uzuri? Kwa hiyo kesho mapema tu nishavaa track yangu,
Na ushasikia amesema.
nishakula beli yangu moja matata zunga ya beli.
Na amesema anataka rede.
Kuanzia Posta tunaanza ado ado mmoja mmoja mpaka tunafika kule JK kule.
Mwanne, samahani, naomba samahani kwa niaba ya kila mtu, naomba samahani Mwanne, naomba
Kwa hiyo wadau wote wa EATV tukutane pale. Naomba niendelee, thamani yako nitaipokea baadaye.
Kwani unamchukuliaje Boki lakini Mwanne unafikiri hawezi kukimbia?
tracksuit.
Saa 2 kamili asubuhi kutakuwa na mtanange wa kufa mtu kandanda kati ya chama la wana EATV FC. Umenipata uzuri? Dhidi ya marubani wa ATCL pale kati pale Kidongo Chekundu uwanja wa JK ambapo ulikuwa unafanyika Sprite Bible King pale viwanja vile pale.
Okay.
Umenipata uzuri? Nakuja. Shughuli itamalizika na shindano la kuvuta kamba ili kuona je, washika mic, warusha ndege, nani mkali kati ya sisi tunaoshika mic na wale
Sisi wao unaokuuliza
Majembe wanajulikana wewe.
ambao wanarusha ndege.
wao wakarushe, waendelee kurusha zao ndege, watu achie hayo mambo.
Lakini kama hiyo haitoshi. Umeona eh? Lakini kama hiyo haitoshi, warembo wa EATV wakina sisi hapa, wakina Boki, tutajua nani mkali wa rede.
Hatari.
Pande zote mbili watajimwamba fai pale kucheza
I'm not available.
Mwanne wewe tulikuweka kwenye kamati ya ufundi, umake sure kwamba tunashinda hii rede.
rede. Kwa hiyo
Kwa hiyo fanya ufanyavyo kwenye kamati ya ufundi
ndio
Uhakikishe basi.
tushinde, afe mtu afe mbu, ila malaria itatokomea.
Afebeki.
Basi nitaenda kwa Ustazi Mfaume pale Mwananyamala kwa Kopa.
Kwani umeua sana ndugu yangu.
Bwawani kule. Bwawani nitaenda kwa Ustazi Mfaume, warembo wa ATCL na wale wakaka wao marubani watatutambua sisi ni nani na tumekuja kwa ajili gani katika viwanja vya JK. Unielewa?
I say, basi sawa.
Kesho
Usikose kuja kushuhudia bonanza kati ya shirika la ndege Tanzania ATCL pamoja na EATV litakalofanyika siku ya Jumamosi kwa maana ya kesho tarehe 7 katika viwanja vya JMK Park pale
kesho vya JMK Park,
Okay.
Kidongo Chekundu.
Kidongo chekundu pale
Imeletwa kwenu na ATCL kwa kushirikiana na EATV. Together tunawakilisha.
tunawakilisha.
Tunawakilisha
Fikiria, jiongeze kibiashara zaidi.
kibiashara zaidi. Basi sawa, Mwanne umetisha sana maana ninajua kesho lazima watu wagaragazwe pale.
Ndio.
Basi sawa, tunaendelea na Mtukati mbele. Sasa hivi hapa kwenye Mtukati tuko na Nuh Mziwanda ambaye yeye ni mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava, na pia tumemsikia hapa kuanzia mwanzo jinsi anavyopangilia maneno yake anaongea, lakini sasa tumeingia rasmi kwenye Mtukati. Nuhu, karibu sana Mtukati, yani tutakukatisha kweli kweli ndugu yangu, maana tunataka
Asante.
Lakini sio kiuno.
tuzungumzie Hatukukatishi kiuno.
Ndio mnanitisha sana.
Hatumkatishi kiuno.
Tunataka tuzungumzie maisha ya wasanii na mahusiano ya mapenzi.
Yes.
Yeah.
Kiujumla.
Yes, kwa sababu ukiangalia of course tumekujua kwa sababu ulikuwa na mahusiano na Shilole na mpaka ukaja kutoa kazi zako na tukakujua kupitia kazi zako pia, na baadaye ukaja kuoa publicly, tukajua ukapata mtoto ukaendelea.
Yeah.
Sasa hivi umesema uko single. Lakini sasa kwa watu tunaona watu wengi sasa hivi ambao ni wasanii ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Tunatoa mfano sasa hivi mtu ambaye anawachanganya akili Sana watu wa online TV Bitoke, yani anawapeleka hivi anawarudisha hivi, anawapeleka hivi anawarudisha hivi, wa online TV wakimuona wanamkimbilia kama hivi yani. Mtu yuko kwenye alikuwa kwenye mapenzi sijui na Yusuf Mlela, yani I'm like, God, are you I don't have time for this.
Mambo mengi, mambo mengi.
Mtu mwingine ambaye yuko kwenye mapenzi na kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki mwingine pia tunamuona dada yetu Vanessa Mdee yuko in love na Rotimi pale Marekani. Wako vizuri.
Nchini kule.
Watu wengi sana ambao tumewaona ambao wamekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wasanii. So kwa wewe ambaye umeshapitia hii, unadhani kwamba wasanii kuwepo kwenye mahusiano ya kimapenzi inasaidia kazi au inavuruga kazi? Kwa sababu mtu kama Mimi Mars amesema, niliona interview yake, alisema yeye hataki tena kudate Mtanzania yoyote maarufu, hataki.
Kusikia haya mambo. Oh.
Wewe unaona inasaidia kazi na vuruga kazi?
Sasa hapo
Mkiwa wote maarufu, wote mnajulikana, wote mna kazi zenu ambazo tunazijua.
hilo swali gumu sababu hapo unajua unazungumzia love. Sasa je, mpo in love kweli mnapendana au mnafanya kama mlivyosema kiki?
Ndio Mimi Mars alisema kwamba asilimia kubwa kama sio wote ya wa Tanzania wanaume maarufu, kwa yeye akijiongelea kwamba wengi wako fake, hawako real kwenye mapenzi.
Sawa, kama wote mkiwa maarufu kuna power itakuwepo. Kuna power itakuwepo sababu mashabiki wake watakuwa wanakufuatilia na mashabiki wa huku watakuwa wanakufuatilia pia. Umenielewa? Lakini kama kweli mko real, lakini nyinyi mnapendana, ila automatically unajua love haijifichi. Umenielewa? Mtakuwa labda mnatoka, mna hang out, mtapiga picha kama wapenzi na mtaposti kama wapenzi. Inaweza ikawaleteni kitu kizuri katika kazi zenu, sababu hata Ulaya tunaona Jay-Z, Beyonce, umeelewa? Ni couple ambazo zipo na wanapiga hela, umeelewa? Wote mashabiki wa huyu watampenda huyu, mashabiki wa huyu watampenda huyu. Lakini kama mpo sababu ya kitu fulani, umeelewa? Amko real, sidhani kama kutakuwa kuna mafanikio hayo ambayo nyinyi wenyewe mna focus kuwa nayo.
Lakini tukija kuzungumzia usiri katika mahusiano, unadhani kuna umuhimu gani kuwa na usiri katika mahusiano baina ya wasanii na msanii? Yaani nyinyi wapenzi, lakini kuwe na usiri fulani, privacy ile pale.
Kwa kuna privacy.
Mapenzi kikweli hayana siri.
Yaani Nuh anakataa kabisa, hataki kuelewa.
Yaani hiyo reality, mapenzi hayana siri. Kama kweli mnapendana, watu watakuja tu watajua. Sababu mimi mwenyewe nakumbuka wakati naanza mapenzi yale, wakati tunaanza tulikuwa tunataka kama iwe siri, sababu bidada yako anaogopa mimi umri wangu. Umeelewa? Kwa hiyo tukitoka hivi naambia tunatoka zile siku za kwanza zile mbili tatu. Wewe utakaa kule mimi nitakaa huku, lakini nikikaa kule naona watoto wakali wanakuja.
Ndio.
Umeelewa? Na baadaye tumsikia njoo kasha kasha.
Sio kweli.
Njoo unasogea unajikuta basi watu wanajua wale mbona wapo karibu, kwa watu wanajua okay, kwa hiyo inakupa hakuna siri, umeelewa? Lakini inategemea kama mko real kweli mnapendana, kiukweli kuna mafanikio yapo. Sababu mtatengeneza fan base za huku na huku, umeelewa? Lakini kama mnaigiza, ya kuigiza anakuwaga na mwisho, alafu mwisho wake unakuwaga sio mzuri, umeelewa? Ya, kwa hiyo kikubwa wote mwe real, mpendane kweli, sio mmoja awe fake au ana kitu anakitaka, umeelewa, kutoka kwako. Hapana, wote mpendane kweli, mtafanya vitu vingi sababu lazima mtafikiria bwana, inabidi tuwe na family, inabidi tujenge, umeelewa? Inabidi tuishi kwenye nyumba moja, mimi na wewe, nyumba kubwa. Mfano naweza kutoa na real na Aika.
Yes.
Na Aika alikuwa mwanamke kwangu.
Umeelewa? Wako real, wanapiga hela na mapenzi yao, mimi sijai kusikia watu wanasema ni kiki. Umeelewa? Ni kweli wanapendana kweli, umeelewa? Kwa hiyo
Na wale walianza kabla hawajawa maarufu.
Sasa Nuh. Ehe, na ndio hiyo point yangu nataka niingizie kitu hapo.
yeah, sure.
Unajua tunaona mahusiano mengi watu wanaapproachiana huko wanapoapproachiana si hatujui, wanakutana wanapokutana, ghafla unashangaa tumetambulishwa kwenye mitandao, wanakuja kuachana kwenye mitandao, utaambiwa walikutana kwenye mitandao.
Ndio.
Yaani ndoa inafungiwa mtandaoni na achika mtandaoni.
Inaishia mtandaoni.
Sasa kwenye swala la privacy hapa, kwa nini wasanii wengi mnapenda kutoa vitu vyenu vya mahusiano, vya ndani, vya siri, picha zenu mnazopiga, video mnazorekodi, vitu vya ajabu mnavyofanya, hata kama sio vya ajabu, kila kitu yani unakuta maisha yenu yanakuwa controlled na mitandao ya kijamii.
Yeah. Ndio.
Mnakuja mnaviweka hadharani kwenye mitandao. Kwa nini? Unahisi hii ni sahihi?
Kama nilivyosema, ujue hayo tu hapo pia tunazungumzia mapenzi. Ujue mtu ukiwa na mpenzi wako unataka awe wako tu. Je, utaonesha vipi watu kama huu ni wako tu? Umeelewa?
Tunamuona Master J pamoja na Sha.
Nasha.
Ni wasanii ni msanii na huyu ni producer, ni maarufu anajulikana, lakini
Na producer.
Wako private.
yani huoni vitu
Age pia
Yaani wala huwezi, hauna cha
vinaendelea endelea.
inachangia.
kuwaongea. Alafu sasa ukiwa unaendelea kujionyesha huko, unataka kuonesha ndio mapenzi, mnapendana, inafika kipindi sio maisha yenu tena, sisi ndo tuna control maisha yenu yani.
Age, mimi nahisi age pia inachangia. Age pia, sababu kuna wakati mtu utafika wewe mwenyewe utaona kuna vitu siwezi kufanya. Sababu ukimwangalia kama Master J ni mtu mzima, ukimwangalia Sha ni dada mtu mzima pia ambaye ana akili zake, anajua anafanya nini. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia pia wanaofanya fanya huu ujinga ujinga ni watu ambao wako miaka labda 29, 28, 27, 30, 29, 28, 27, 30. Kwa hiyo na age pia nayo inachangia, mtu anavyokuwa kiakili anaona kuna vitu sio vya kufanya bwana, si wapenzi, lakini acha tu sasa hivi tutafute hela, tuoneshe mafanikio yetu tu kwa mashabiki zetu, tusioneshe mambo mengine ambayo hayana msingi.
Unadhani kwa mwanzoni kwa wasanii, na hii nitatoa mfano kwa wasanii wa baadhi ya wasanii, kwa mwanzoni mkianza mapenzi kwa wasanii na wasanii ni sawa kuyaweka public mwanzoni au msubiri?
Yeah.
Kwa sababu mtu kama Beyonce na Jay-Z walikaa kwa muda wa zaidi ya miaka 3 watu hawajui kama wana mahusiano. Wakaenda yani baadaye sana ndo watu wakaanza yani maneno kidogo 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 kidogo, lakini walikuwa shakaa zaidi ya miaka 3 hamna mtu anajua wako kwenye mahusiano. Halikadhalika Sha na Master J umeongelea, na Sha alikataaga kabisa na hajawahi kuongelea kwenye baadaye sana, yani miaka 10 huko imepita ndo amekuja kuanza kuongelea.
Ndio.
Watu tu walikuwa wanaongea kidogo kidogo, lakini wao walikuwa hawaongei kabisa, unaona. Kwa hiyo unadhani kwamba ni vizuri watu labda mwanzoni mpaka mkishayajenga mkiona sasa tumekomaa, mkiwa wasanii especially wote mnajulikana, ndio mwanze kuambia watu?
Ndio. Sasa hiyo inakuwa ni mipango yenu nyinyi wawili, mmepanga vipi? Lakini kwa kuwa sisi tushaamini mahusiano yakiwa yanajulikana hivyo ndo mambo yanaenda, basi watu wakijuana leo tu, kesho yake unaona balaa Instagram. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu anakuwa na plani zake na mipango yake. Umeelewa? Lakini sisi unajua hapo umezungumzia Ulaya, ni watu ambao wana focus, watu wana makampuni yao, wanajua sisi hata kapo yetu ikiwa pamoja kuna watu watatengeneza pesa. Umeelewa? Kwa hiyo pia nao wanakuwa na plani za kibiashara, lakini si plani za kibiashara sisi hatuna. Tunafikiria tu kesho tujue watu tuko wapenzi, picha watu wata screenshot, waandishi wa habari wataweka, watu wata view, umeelewa?
Okay.
Watapata vipi watu wengine wataingiza hela, umeelewa? Yeah.
Lakini mimi nadhani umri unaweza ikawa ndo kigezo watu msiwe mnawasili katika mambo yenu, nataka kama wapenzi baina ya wasanii. Mimi naona kama pengine ni hulka tu za watu. Tunamuona pia nani Kibonge Mwepesi pamoja na Ochu Sheki.
Ndio.
Wapo umeona?
Muda mrefu alafu
Na
Ndio.
kitambo sana.
atarudi pale pale kwa they matured. Mimi nadhani kwamba sio umri pekee, kwa sababu mtu anaweza akawa ana umri mkubwa afu akawa hana akili vile vile.
Ni kweli you're not matured.
Lakini pia yes, lakini pia umri mwanne unakusaidia kuona vitu tofauti jinsi unavyozidi kukua, vitu vinakuwa tofauti kutokana na experience na situations ambazo unapitia zinakujenga. Kuna wale wajinga ambao hata umri hawaujengi chochote, lakini ukijifikiria wewe hapa sasa hivi mwanne 10 years ago, jifikirie 10 years ago na sasa hivi ulivyo hapa, wakati ulivyokuwa unafikiria then na sasa hivi ni sawa?
Tofauti.
Umeona eh?
Lakini pia nasema hulka za watu pia inachangia. Unaweza mjitu lingine jitu kubwa unakuwa kubwa jinga.
Ndio nasema watu hao wapo.
Yaani wana umri mkubwa but they're not matured.
Watu hao wapo.
The way they think.
Inakuwa kubwa jinga.
Yani always
Anataka kwenda na trend.
Sasa lakini ukija katika mahusiano yako ambayo umeyapitia tokea ulipoanza mpaka kufikia sasa hivi, umejifunza vitu gani kupitia mahusiano yako?
hao watu wapo.
Cha kwanza nimejifunza nisikurupuke kupenda. Hiko ndo kitu cha kwanza.
Unajizuia vipi mwenzangu? Nu mapenzi.
Unaweza kujizuia, kuna mikakati tu ukiiweka kama wewe unaweza kupata mtu sahihi ambaye anakupenda. Kikubwa kutokuwa na haraka tu kusikilizia, sababu kama wasichana wako wengi wazuri, umeelewa, wapo wengi sana, lakini bado still mi kuna kitu nakihitaji. Sitaki kurudi tena kule nyuma, umeelewa? Yeah, sababu sisi wasanii pia tuna changamoto nyingi. Mwanamke anaweza akaja na kupenda yeye, anakupendea tu sababu wewe ni Nuh Mziwanda. Umeelewa? Kumpata yule ambaye atakupenda, atanipenda mimi kama Jackson, jina langu nililobatizwa, ni ngumu sababu tayari mimi nishaonekana kwenye TV. Umeelewa? Kwa hiyo kuna ugumu, inabidi nimpate mtu ambaye atanipenda ile mimi ujamaa nampenda hata kama asipofanya muziki, hata asiwe hata shabiki yangu.
Okay, no, kwenye wakati huko kwenye mahusiano na Shilole ambapo wote mlikuwa ni watu maarufu mnafahamika, sisi tulikujua wewe kupitia Shilole, lakini baadaye mkawa wote maarufu. Kitu gani ambacho hutakuja kukisahau, whether kiwe kizuri au kiwe kibaya?
Kitu kibaya ambacho mimi naweza nikakisema na sijai kukiongea, ujue.
Kwa nini umeanza na kibaya?
Nasema hivyo sababu ujue mimi wakati nimeachana na yule bidada nilioa, sawa? Baada mimi kuoa, lakini mimi sikupaswa kuoa katika umri ule, sababu umri wangu pia ulikuwa bado mimi kuoa. Umenielewa? Ilibidi ni chill kwanza niangalie mambo mengine. Lakini nilioa, nakumbuka. Sasa wakati nimeoa kukawa kuna ukaribu baina yangu mimi na yule bidada. Umenielewa? Lakini sio ukaribu wa hivyo, ila yeye alikuwa sasa akubali situation. Kwa huyu how come yani, umenielewa? Kwa akawa na force akaandaga tour, nakumbuka tukafanya tour. Kwa hiyo mimi nikawa namwambia wife bana, mimi naenda kufanya tour, naenda kufanya kazi. Sasa utafanya vipi kazi na ex wako? Alikuwa analalamika.
Haya mambo tunataka
Umeelewa?
Mambo
Yeah.
kuyaongea.
tutakuyaongelea haya.
Naenda kufanya tour hivi na hivi, tunasafiri. Sasa kwa hiyo kukawa kuna ukaribu fulani. Nakumbuka sasa siku ya mwisho kabisa baada ya kufanya tour, akajua kabisa huyu nyumbani kwake kule hali sio nzuri. Umeelewa? Kwa hiyo kule nyumbani of course mimi mambo yakawa sio poa, yani wife tukawa tunazinguana hivi na hivi, wewe utafanya vipi hivyo? Mimi nikawa namwambia sana tafuta hela, inabidi nitafute hela. Na mimi kweli nilikuwa nafikiria sana kwenye swala la nini? La pesa, sababu alikuwa ana
Ela.
Shekeli.
ujauzito. Umeelewa? Ya, kwa hiyo kuna siku sasa akaja akaniambia sasa hapo nimeachia jike shupa. Sasa wewe inabidi sasa hivi hapa uende kwa mganga. Hii naongea sijai kuongea.
Ndio.
Inabidi uende kwa mganga, sawa? Ili ujue nyimbo gani unaachia kali baada ya jike shupa. Umeelewa? Nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu wa karibu anaitwa Beka, nilikuwa nakaa naye mimi nyumbani kwangu. Umeelewa? Sababu nilikuwa na studio hapo hapo, alikuwa anaandika andika nyimbo. Akamconvince Beka yule, yani waniconvince mimi sasa twende kwa mganga. Kwa hiyo mimi nilivyokubali tu, kesho yake bidada akawasha noa asubuhi saa 11 akaja faster nyumbani pale, nikaingia kwenye noa akanipeleka kwa mganga. Nakumbuka. Kwa hiyo tukaenda kwa mganga kule Tanga, ilikuwa Tanga kuna kijiji kinaitwa Kibirashi, sijui Kibirashi.
Wapi hiyo?
Umeelewa? Tukaenda hadi kule kwa mganga. Sasa kule tulipoenda, mimi nilikuwa najua naenda kufanya mambo yangu mimi, wanaenda kunisaidia kuhusu music na nini. Kumbe bidada yeye alikuwa anataka tu kuvurugua kila kitu, mambo yasiende sawa.
Kukuharibia kwa mganga.
Nisikilize sasa, mambo yasiende sawa, yeye aweze kumove on na mambo yake mengine, umeelewa?
Hamna Coca-Cola jamani.
Na of course mimi tukaenda kule, tukaenda na nyimbo zangu mbili nakumbuka. Anameremeta pamoja na Sandakalaya ambayo nimeachia juzi tu. Kwa hiyo tulivyoenda kule zile nyimbo mganga anazifanyia dawa, sijui akanunua kuku mweusi, sijui vyote anafanya yeye bidada, vyote ananunua yeye, wakaita watoto, akaniwekea sinia juu, akaweka ubwabwa au nakula watoto. Yaani nikafanyiwa vitu vingi sana kiukweli. Umeelewa? Sasa mimi sijui kama mimi nimepelekwa huku kwa nia nzuri au nia mbaya, sababu mimi sikuwa na experience na mambo
Au njema. Mbaya.
Yeah.
hayo. Mimi nimetoka kwenye familia ya kilokole kabisa, kwa hiyo sikuwa na experience na mambo hayo. Basi tumeenda tumemaliza hizo dawa, yule mganga akasema sasa wewe nyimbo ya kuachia hapa ni Anameremeta. Umenielewa? Anameremeta akanipa vidawa dawa nini, akaniambia ukirudi nyumbani kwako huko utafanya fanya vidawa. Tulienda siku hiyo hiyo, tukarudi siku hiyo hiyo. Umeelewa? Tulienda asubuhi tukarudi kama kwenye mida saa 7 saa 8 hivi, tukaanza safari tukafika huko jioni.
Waifu ajui.
Mke wangu hajui mimi. Hajui kabisa. Na hata leo naongea hivi labda yeye ndo atakuwa anasikia kwa mara ya kwanza. Umeelewa? Basi baada hapo nikarudi nyumbani. Mimi kurudi nyumbani tu, kwanza sikutumia hata wiki. Yule mwanamke aliondoka na akaolewa.
Dade.
Yaani hata wiki.
Hey, hapo hapo.
Mvurugano kaanza.
Hapo hapo, hapo hapo.
Kumbe, hebu ngoja tumpe Coca-Cola shushie.
Hapo hapo.
Coca-Cola baridi kwanza
Ehe.
Mpeni Coca-Cola nu ashushie.
jamani, mtu ashushie.
Na wakati sasa tupo kule, yule mganga ananiambia kwanza wanafanya dawa, na mganga ananiambia kwanza ile mimba sio yako. Huyo mganga ananiambia mimi hivi.
Tutarudi, tutarudi.
Nu tutarudi.
No, ngoja kwanza tunywe Coca-Cola.
Sasa kabla hatujaenda mapumziko mafupi inabidi umwambie kitu.
Utarudi mtazamaji, nataka nikupe Coca-Cola moja matata hapa kwa sababu kama unavyofahamu mlo unakaribia karibia sasa hivi hapa. Ehe, kama unakula ugali na nyama choma, kama na samaki wa kukaanga, kama unakula pilau, ehe, Ijumaa leo,
Na kwa ubuyu huu wa dada hapa. Biriani ndugu yangu na mayai.
biriani, basi Coca-Cola hakikisha iko pembeni, ikiwa inavuja kile kijasho, unapiga biriani lako afu unashushia na Coca-Cola.
Na baridi.
Umepata uzuri. Kwa hiyo ukienda dukani usiulize eti kuna soga, wewe sema nipe Coca-Cola baridi. Nimchukulie na Nuh Mziwanda hapa maana koo limemkauka.
Vitu vimekuwa marefu.
Tuende mapumziko mafupi eh? Basi tarejea.
Alafu tunarudi. Okay, hii ni DADAZ EATV. Muda umeisha kabisa kabisa. Tulikuwa na Nuh Mziwanda. Nu, umetoa ngoma ya Amina inachezwa sasa hivi kupitia vituo mbalimbali vya television na inasikika vituo mbalimbali vya radio, East Africa Radio, EATV.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo sasa hivi ndo hiyo ndo plan sasa hivi, si ndio?
Yeah, ndo project mpya ambayo imetoka kwenye studio zangu kabisa, Last Born Record. Kwa hiyo mashabiki waipokee na wazidi kurequest na kuomba katika TV station na radio stations tofauti.
Tunashukuru sana kwa kuja kwenye show, umetupa exclusive ya hatari
Haya.
Ya hatari,
Noma
sana.
mambo ya mganga.
sana.
Lakini kumbuka kwamba kama wewe sasa hivi ni saa 6 tayari ishafika, unakula lunch yako, tuambie unakula nini. Mimi leo ni biriani tu, leo ni biriani Friday. Kumbuka unaweka Coca-Cola pembeni ikupe msisimko unaohitaji, kwa sababu Coca-Cola ndo kazi yake hiyo, kukupa tu msisimko ukiwa unakula lunch yako pale, chakula chako pale pembeni.
Muhimu.
So tuambie wewe unakula nini leo, alafu weka Coca-Cola pembeni kupitia DADAZ TV show ya Instagram, lakini facebook.com/eatv.tv. Thank you so much for watching. Leo ni Ijumaa, usinywe pombe na ukaendesha gari. Do not drink and
Gari and
And dry.
drive.
drive.
Have a lovely weekend.
Bye bye.
Bye bye.